Nimeanza shule 2014 form 1, nikakomea form 2, akanibebesha mimba. Baada ya kunibebesha mimba, nilimwambia mamangu, mama naye hakuchukua maamuzi yoyote yale, ikabidi ameniambia kwamba kama shule huwa unaenda hivyo hivyo, nikawa naenda hivyo hivyo. Baadaye walimu ndo wakajua kama hivi mimi ni mjamzito, ibidi nimeandikiwa barua, nikakaa tu nyumbani. Nyumbani alinikatalia kurudi baada ya kujifungua, nikakaa, akasema alee mwanae. Tumelima, nilipomaliza kulima nikaenda nyumbani, mwanangu akaugua, nikaenda nyumbani. Baada ya kwenda nyumbani nikakuta ameoa, ameleta hapo mke wake mwingine, sijui alikuwaga na mke kumbe. Yaani sasa hivi baada ya kutelekezwa, kwa kweli sina maisha yoyote yale. Mwanangu kama kufua nafulia madaso ya mwanangu, nafua maji tu au majivu. Yaani mimi kama mimi nikiona wanafunzi wenzangu wamevaa nguo za shule naumia sana rohoni, maana naona bora hata na mimi ningekuwa navaa vile vile kama wanavyovaa wenyewe, naenda shuleni ili nitimize ndoto zangu nimsaidie mzazi wangu.
Serikali imeamua wanafunzi waliokatisha masomo yao kutokana na sababu mbalimbali miaka 60 ya huru watapewa fursa za kurejea shuleni. Fursa hizo zitajumuisha wasichana ambao wanapata ujauzito wakiwa katika shule za msingi na shule za sekondari. Wanafunzi hao wataruhusiwa kuendelea na masomo yao katika mfumo rasmi baada ya kujifungua.
Mama Yuko Kazini.